Leo tunaanza na Sauti ya Watu Tanzania Daima ambayo inasema saa 2 za JPM Maalim Seif Ikulu, msimamo wa serikali ya Marekani wa msukuma Magufuli kukutana na Maalim Seif. Huo ni upande wa gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu. Mtanzania asubuhi ya leo inasema Magufuli, Maalim Seif wajifungia Ikulu da, askari 6 mbaroni kwa tuhuma za mauaji, Waziri Kitwanga aikimbia orodha ya wauza unga. Hii ni gazeti la Mtanzania, fikra ya kinifu. Lakini kwa upande wa gazeti la Zanzibar Leo nasema Dr. Magufuli ateta na Maalim Seif Ikulu, ZSTC hatutamkopa mkulima wa karafuu. Bilioni 137 kugharamia elimu bure. Kwa upande wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, siri ya Magufuli Maalim Seif kuteta dakika 135 ya anikwa, mjane ahojiwa polisi mauaji ya askari TANAPA. Waziri aruka majina ya wauza unga. Na kwa upande wa gazeti la Jambo Leo Sauti ya Jamii inasema kwamba orodha utoroshaji makontena, ulinzi mkali bandarini, waziri asema hataki mchezo, atangaza kiama wa uza unga. Serikali yatenga bilioni 137 kutoa elimu bure. Magufuli Maalim Seif wakutana Ikulu, wazungumzia mkwamo wa kisiasa Zanzibar. Uhuru ukweli daima linasema vita dawa za kulevya, Kitwanga ajitosa kuwakabili vigogo, hapa kuvunja mtandao hatari, msako ni mtaa kwa mtaa, atangaza operation Kabambe, awaonya askari polisi. Serikali imedhamiria hawatumia salamu wa alifu. JPM Maalim Seif wateta tena Ikulu, aipasha ADB kupunguza michakato. Gazeti la Raia Tanzania asubuhi ya leo, mambo Zanzibar yamekwisha, yadai kuna watu wameelezwa kuanza kuandaa suti. Maalim atua daa kimya kimya, ateta na Dr. Magufuli. Askari 6 washikiliwa kwa mauaji. Waziri Kitwanga aikana orodha ya wauza unga ni ile iliyodaiwa kuwepo mezani kwa Rais Kikwete. Gazeti la Habari Leo upande wa habari zilizopewa kipaumbele, Magufuli Maalim Seif wateta daa, wajadili hali ya kisiasa Zanzibar, wafurahishwa na hali ya utulivu iliyopo. Waziri ole wao wanaotoza michango, hiyo ni kauli ya waziri. Kagame amsifu Magufuli kusafisha bandari, amhakikishia kuendelea kupitisha mizigo da. Rwanda inapitisha 70% ya mizigo yake. Gazeti la Majira asubuhi ya leo katika habari zilizopewa kipaumbele kwenye kurasa ya mbele, kufutwa uchaguzi Zanzibar, Magufuli atoa neno kwa Seif, wakutana Ikulu da kujadili hali ya kisiasa Zanzibar, asema mazungumzo ya CCM CUF yataleta neema. Askari 6 mbaroni da wadaiwa kusababisha mauaji ya watu wawili. Hakuna ufisadi Coco Beach Magomeni, kauli kutoka mkurugenzi. Na sasa tuangalie magazeti yanayoandika kwa lugha ya Kiingereza. Tukianza na gazeti la Daily News inasema Rwanda yasifu safisha safisha katika bandari ya Dar es Salaam. Rais wa Rwanda Paul Kagame ampongeza Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa hatua madhubuti alizozichukua kuondoa rushwa na urasimu katika bandari ya Dar es Salaam. Hatua stahiki zitachukuliwa kwa wale wote ambao watakwenda kinyume na maagizo ya kutoa elimu bure. Maongezi yanayoendelea yaonyesha kuwa amani na utulivu vitaendelea kuwepo Zanzibar. Katika upande wa gazeti la Guardian inasema chuo cha kimataifa cha tiba na teknolojia cha hakikisha kuwa italipa kodi inayodaiwa na serikali na kuendelea kukodi kwa zaidi ya miaka 40. Serikali yaanzisha kitengo cha kukabiliana na dawa zinazoingia kinyume na utaratibu na rushwa. Na tukiangazia sasa habari za michezo katika magazeti haya, tukianza na gazeti la Guardian linasema mwogeleaji wa Tanzania aonyesha umahiri katika mashindano huko Dubai. Nimeondoka TTA nikiwa mwenye furaha. Hii ni kauli ya Fina Mango. TTA ni chama cha tennis Tanzania. Katika upande wa gazeti la Daily News, upande wa habari za michezo, inasema kwamba goli tatu za mshambuliaji wa kimataifa wa Yanga Hamisi Tambwe yaisaidia timu yake kubaki kileleni. Uhamiaji yaizamisha timu ya JKT Mbweni katika michuano ya mpira wa pete. Na bodi ya ligi ya mpira wa mikono ya DA yatangaza ratiba ya ligi hiyo kwa mwaka 2016. Na tuangalie sasa kwa magazeti yanaandika Kiswahili kwenye habari za michezo na burudani, ambapo gazeti la Majira linasema Yanga wageukia kombe la Mapinduzi, kuropoka kwa Mponza Majavi Simba. Gazeti la Habari Leo linasema adhabu ya Blata ndogo, asema Ndolanga, Yanga kumlea kiungo wa Rayon, wachezaji toto walia njaa. Gazeti la Raia Tanzania inasema kimenuka, Blata Platini wafungiwa miaka 8, nyota wa Injili kupamba tamasha da, Kanavaro Yondani wakacha mazoezi. Gazeti la Uhuru ukweli daima, Majavi alikologa Simba, Nigeria safi Yanga. Katika habari picha hapa tunaona Miss Tanzania 2014 2015 Lilian Kamazima akiwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere JNIA Dar es Salaam jana kutoka Sanya nchini China alikokwenda kushiriki shindano la kumtafuta mrembo wa dunia Miss World 2015. Gazeti la Jambo Leo, machafuko Burundi yamtatiza Tambwe, akesha akiomba Mungu aiokoe familia yake. Simba Sports Club ya ivutia pumzi Mwadui FC Mwanza. Blata Platini wafungiwa miaka 8 kutokujihusisha na masuala ya michezo hasa wa mpira wa miguu. Simba Yanga zapania ushindi. Simba na Yanga zinashuka dimbani mwishoni mwa wiki katika mechi za ligi kuu bara. Mourinho kusaini miaka 5 Man United. Mbuyu wa FIFA wang'olewa, uhamiaji mabingwa netball muungano. Katika gazeti la Zanzibar Leo kuna habari inayosema Simba yamkalia kooni Majavi, aponzwa kuchonga na vyombo vya habari, uhamiaji swafi, afya ya Kibira ya imarika, Zanzibar inakuwa fedha bichi soka.